Tarehe 10 ya mwezi wa 8, timu ya soka ya Yanga ilicheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers kutoka Botswana. Mchezo ambao Yanga ililazimishwa sare ya bao 1-1, huku Yanga ikipata goli lake kwa mkwaju mkali sana wa penalti uliopigwa na Mnyarwanda Patrick Sibomana. Baada ya mchezo huu kumalizika, Yanga ilifunga safari kuelekea nyanda za juu kaskazini katika mji wa Moshi, tayari kwa kambi maalum kuelekea mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Township Rollers utakaopigwa kati ya Agosti 25 na Agosti 26 katika jiji la Gaborone nchini Botswana. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Mwinyi Zahera amesema wachezaji wa kikosi chake wako vizuri tayari kwa mechi za kirafiki watakazocheza kabla ya mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Afrika. Mwinyi Zahera aliongeza kuwa wachezaji kama Kelvin Yondani na Juma Abdul wameshajumuika na wenzao kambini, na beki Paul Godfrey maarufu kama Boxer anaendelea vyema na muda wowote atajiunga na wenzake kikosini. Aliongeza kuwa wanaendelea kuwasoma wapinzani wao kupitia video zao mbalimbali ili kujua namna ya kuwakabili na kuondoka na ushindi kwenye mchezo wa marudiano. Ili kusonga mbele kwenye hatua inayofuata kwenye michuano hii, klabu ya soka ya Yanga kwenye klabu bingwa Afrika inahitaji ushindi wa aina yoyote ile au draw ya kuanzia magoli 2 kutokana na mchezo wao wa kwanza kuruhusu goli wakiwa nyumbani. Walitoka 1-1 katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam.
Bon, timu wachezaji wako vizuri. Kuna Kelvin Yondani alirudi, Juma Abdul alirudi, na Paulo aliwakia Dar es Salaam kuweza kuangalia matunzo kwa hospitali. Hapa nasikia kama anakuwa vizuri kidogo, alikimbia jana na leo ataendelea kukimbia na kesho nadhani anaweza kusafiri kwa kuya kutukuta hapa. Na tunatayarisha mechi hayo ya Polisi kwa namna gani tutaendelea kufanya kazi ya namna gani tutacheza Botswana. Ni ile tuliangalia video, tutaangalia tena video mara ya pili kusudi ya kuendelea kabisa kuonesha wachezaji namna gani timu yao inacheza. Bon, nadhani kama wachezaji wengi wana confiance. Tulisimulia na wachezaji wengi moja moja wana confiance kwa kufanya vizuri Botswana.